Neema na nini maana ya Injili. Mwisho wa siku wanaingia kwenye ufarisayo, wale wao kwenye kiwango cha ufarisayo. Kwa hao siwezi nikajibishana nao, huyu mke wa Mbarikiwa ama wale wauza maziwa wake wanaomuuzia maziwa. Kwenye hii issue nimemface yeye. Sasa wewe mwanaume uwaga asakizii mke wake vitani. Siwezi mimi.
Ungemuonaje kama ni mzuri? Kwa sababu amekusagizia.
Sasa fikiria ningekuwa sijaokoka, alafu ameleta mke mwenye nywele nzuri vile. Ningeenda, yani alichokifanya hapa ni kama kitu alichokifanya Ibrahim. Anaenda kwa mfalme Abimeleki kule, anaanza kusema Sara ni dada. Asingeingilia kati Mungu, Ibrahimu angeishia kupewa mahali tu, afu mke wake angeolewa na mfalme. Usifanye kosa hili kabisa Mbarikiwa, mke wako mfiche, usimpeleke mbele mbele. Ona umemleta, nimegundua na nywele nzuri zimejipinda pinda. Ameonyesha nywele nzuri kabisa. Alafu anaongea na kasauti fulani hivi kale kakinyakyusa kakistaarabu. Yaani ananiita Bashando mpaka moyo wangu nasema hewa.
Na bina umedata na sauti ya mama mchungaji.
Nilikuwa namuonyesha mke wangu mama mchungaji anavyoniongelea, nikasema mama huyu ili ni jaribu hili. Ili ni jaribu.
Akasemaje?
Anachekaga tu mke wangu, anaga makuu, anacheka tu. Yeah.
Kumsikiliza huyo wakala wa shetani. Naona tayari umemsikiliza huyo shetani ambaye shetani naye amemuinua katika nyakati hizi kuja kuzungumza kile ambacho shetani anakusudia juu ya ufahamu wake. Ni kujibu tu, hii video ni kubwa, ni ndefu, ina dakika kama 40 na hivi, dakika 40 na sekunde fulani hivi, so sitaweza kukuwekea madudu katika video hiyo aliyopata kuizungumza. Wakati akiwa anajibu, inaonekana kidogo alikuwa ameonja, alikuwa amevuta kidogo wakati anajibu au wakati anafanya hii video. Kwa hiyo sasa, kutokana na ulevi wako, kutokana na upungufu wa akili ulizokuwa nazo, sasa acha tukujibu ambao umesema wewe hautaweza kuwajibu, basi sisi tutakujibu kwa namna yeyote na tutakukela ili uweze kutujibu, na sisi sasa tufunguke kabisa kiundani zaidi. Wewe usifikiri unachokizungumza sio kwamba tunakifurahia sana. Sasa lopoka ujinga wako huo, tutakula sahani moja na wewe. Sasa na kurudisha nyuma, kuna video ulifanya majuzi kati hapo ukasema ya kwamba wanawake wa Mbarikiwa hawana mvuto na hawakuvutii kabisa, yani hawakuvutii kabisa kutokana na mavazi wanayoyavaa hayana mvuto. Kwa hiyo ndio maana tumeona video yako fulani aliweza kuiposti Mbarikiwa katika video zake alizokuwa anazungumza, mke wako amevaa mavazi ya kikahaba, amevaa mavazi ya kimaraya. Sasa ulifikiri kwamba makanisa ya wenzako yote yawe katika mfumo wa kanisa hilo ulilonalo wewe la kimalaya maraya hilo. Sasa wenzako wapo tofauti kabisa na jinsi unavyowawazia wewe. Ukasema hawana mvuto, si ndivyo? Sasa uliposema hawana mvuto, leo umekuja kutoa video unamtamani mama Mbarikiwa. Unasema ya kwamba Mbarikiwa amekosea kumtuma mke wake. Laiti kama ungekuwa hujaokoka basi ungeweza kumuiba Mbarikiwa. Maana yake kwa kifupi ni kwamba ungeweza kumtongoza mama Mbarikiwa. Sasa nikwambie tu ya kwamba kauli ya kusema kwamba laiti kama ungekuwa hujaokoka, mimi nikwambie ni kwamba haujaokoka, sio kwamba umeshaokoka, bado haujaokoka, bado kabisa, yani hujafundishwa maandiko yakoje, hujafundishwa neno la Mungu likoje. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hujaokoka. Sema tu kilichokusaidia ni kwamba upo mbali, wewe upo Dar, mwenzako yupo Mbeya, ndo kitu kilichokusaidia. Lakini kusema wewe umeokoka, bado hujaokoka, bado wewe ni kazinzi, bado wewe ni kajitu ambako ni kanafanya uzinzi. Hata barabarani unapotembea unakutana na wanawake unafanya uzinzi.
Katika kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 5 mstari wa 28, Biblia inasema, maandiko yapo mengi sana kusomea, lakini sitaki niumize ubongo wangu kwa ajili ya ujinga wako. Nataka nikusomee kaandiko haka ambako umeweza kukazungumzia. Sasa wewe kama ni mtumishi wa Mungu, nataka nikuzungumzia kafungwa haka, alafu uone kwamba kweli bado haujaokoka. Mathayo 5:28, Biblia inasemaje? Biblia inasema, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kitendo cha kusema ya kwamba umeweza kumtamani mama Mbarikiwa, kitendo cha kusema ya kwamba nywele za mama Mbarikiwa ni nzuri, zinavutia. Kitendo cha kusema ya kwamba mama Mbarikiwa ni mzuri ila amekosa kuingia kwenye kikundi cha wahuni. Sikiliza nikwambie, tayari wewe ni kazinifu kakubwa sana. Tayari wewe ni kawakala kakuzini kashetani kabisa, yani wewe. Yani wewe ni kapepo kachafu ambako adui amekainua kuja kueneza uzinzi. Uko tayari umeshazini, yani wewe umeshazini tayari. Tayari umeshazini. Alafu usichokijua wewe na mke wako inaonekana wote ni wazinifu tu. Yule uliyemwambia mwenyewe tayari ni mzinifu, wewe mwenyewe unayesema wewe mwenyewe ni mzinifu. Kwa hiyo ninyi yote, na ndio maana mwenzako namwambia anafurahia kwa sababu wote njia moja mnajuana wote. Kwa hiyo wote ninyi ni wazinifu tu. Eti mke wangu hana makubwa huyo, anaga shida, anacheka tu. Na yeye pia ni mzinifu, wewe mwenyewe ni mzinifu tu ovyo kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kusema umemtamani na wakati majuzi uliweza kusema hawana mvuto. Sasa leo ni nini kilichokufanya ukapata mvuto kwa mke wa Mbarikiwa? Kama sio umaraya huo, kama sio uzinzi huo kwenye kanisa lako, ndo unachokiendeleza kwenye kanisa lako. Sasa umekuja kusema ya kwamba watoto wa Mbarikiwa wanauza maziwa. My brother, kuna siri ambayo yani niseme ya kwamba kuna vitu vingine unaweza ukawa unakurupuka, unaongea tu, unaongea ujinga ujinga na unajifurahisha kwamba umeweza kuzungumza ili mradi tu yapite. Of course, pambana jinsi unavyoelewa wewe. Ongea, ukiamua hata sema wanauza viazi, ukiamua sema hata wanauza sijui maji, kandoro, sijui kandoro. Anyway, ni wewe mwenyewe unavyoelewa, lakini Mungu anajua nini alichokiweka kwa Mbarikiwa, anajua nini alichokiweka kwa mtumishi wake. Sasa wewe kipanya kidogo, wewe umesema hautawajibu watoto wake. Mimi sipo katika upande wa watoto wake, najua hawanijui wala hawanifahamu, ila katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho basi tupo pamoja na kikundi cha Kikozi Kazi. Yaani maana yake ni kitu kimoja katika ulimwengu wa roho. Tutakujibu, usijibu wewe uliyesema hutatujibu. Umemfosi baba, sawa, we mfosi tu baba, lakini elewa kujibiwa utajibiwa tu kwa namna yoyote, tutakujibu tu. We kama nani tukusi, yani watu usipotujibu tutakujibu tu. Unasema sisi tunajitafuta, sawa, acha tujitafute sasa. So tunasema tunajitafuta, acha tujitafute. Nyakati hizi tulizo nazo, haya majinga majinga haya majinga majinga haya yanajifanya manabii manabii, unabii wenyewe ovyo kabisa yani. Unatamani mke wa mchungaji. Yaani kwanza imekuwaje ukamtamani wakati ulisema hawatamaniki, hawana kitu, hawana mvuto? Nafikiri kama makanisa ya kwenu hayo yanaingia majitu yamevaa suruali, yanaingia mwanamke ya kukimalaya malaya tu, yanaingia mwanamke mazinzi tu. Unafikiri ndo kama makanisa ya wenzako yako kama la kwako? Kwa hiyo tunajua mpango ya shetani hiyo. Mpango ya shetani hiyo. Nimeona mama Mbarikiwa akakujibu, anaumia, anasema moja ya kosa ambalo amelifanya ni kukuonyesha nywele zake. Mama, wala hujafanya kosa, sema shetani yupo kazini. Na hii ni reagent ni kubwa sana hili. Tusipolishughulikia katika ulimwengu wa roho hili shetani hili, Litawapeleka pabaya sana watu wengi. Kwa hiyo lazima tuingie rohoni, tuishughulikie haya maroho ya kuzimu haya, maroho ya uzinzi haya, maroho ya yani maroho ambayo shetani anayainua tu sasa hivi yaje afanye kazi hapa Tanzania. Lakini Mungu bado anawahitaji watu wake na bado ataendelea kutumika. Mungu awabariki sana. Amen.